Okay.
Ni kati ya mwaka 94 kama sikosei, alipigwa risasi pale Nyakanazi, akaenda kufia Biharamulo. Kumbe unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu hukuombea kwa lugha isiyotamkika.
Okay.
Haleluya!
Amen.
Hukuombea kwa lugha isiyotamkika we mwenyewe, maana lugha ile kwanza wewe huijui.
Mm.
Kwa hiyo unanena kwa lugha ukihami kitu, unazuia kitu. Kwa kunena kwa lugha kunatengeneza kitu fulani. Sasa nikikata hapo nisogee mbele, maana nakoendelea nataka nionyeshe.
Mm. Mm.
Baada ya hapo Marekani ilipopata uamsho, inasadikiwa wa Swedish hawa walioanzisha kanisa letu Swedish Free Mission, nao wakasikia, wakaenda pale Marekani, nao wakapokea Roho Mtakatifu, wakasambaa duniani. Wa Denmark wakaenda, wa China wakaenda, sijui wa Jerumani wakaenda, Waingereza wakaenda.
Mm.
Kwa hiyo uamsho wa kanisa hili tunaoliona leo la mwaka 2000, huu uamsho ulitokana na pale Marekani,
Mm. Okay.
mtaa wa Azusa pale, sijafika, ni historia nimesoma. Ulianza pale, ukianza na watu wachache.
Mm.
Kwa naweza kuwatia moyo kwamba
Ndio yule Mwafrika mweusi.
Mwafrika mweusi William Seymour akishirikiana na wazungu, walikuwa wazungu wenyewe walikuwa wengi, lakini namtaja Mwafrika kwa sababu ni mtu pekee anajiingiza ndani ya wazungu wabaguzi wa rangi, wabaguzi wa rangi, lakini Mwafrika ananyanyuka, anajitoa, anawaingia, anasukumwa.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hawa wote wanatoka kwenye makanisa ya Romani, Lutherani, Anglikani, unaona wanatoka huko wanakuja pale, wanakipokea kipawa.
Okay.
Kwa uamsho wa kanisa tulionao, historia fupi ya kanisa na mateso yake, ninapoelekea mwisho, labda nikwambie ndugu unanisikiliza, change mtazamo wako, ondoka kwenye tabia ya dini, mtafute Kristo aliyekufa na kufufuka, si vinginevyo. Usisikilize uswahili wa kutabiriwa, maana kuna wengine wanakutabiria huko Marekani, oh, najua naona mlangoni kwako, naona kuna kitu hiki, kuna kitu toa shilingi 500,000, toa shilingi 1,000,000 ndo tukuombee. Hapana, hapana. Shida zipo, aziondoe kwanza, wewe utoe shukurani. Ndiyo tunahitaji fedha Afrika na kuingia tunahitaji fedha, wewe una hela, lakini wewe niambie shida yako nikuombee. Shida yako ikiisha tunapoendelea kwa habari ya uamsho wa Marekani, nikizungumza juu ya mataifa ambayo yalikuwa yamekusanyika pale, karibu dunia nzima ilifika pale Marekani, na waliopokea uamsho kutoka Marekani walisambaa dunia nzima.
Ndio. Mm.
Na ndio hao tunaona tu Tanzania tunapata hawa wa TAG, tunapata hawa wa Swedish Free Mission walikuja, tunaona kanisa linaenea ulimwenguni kote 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 kote. Sasa Upentekoste unainuka tena, ni kutoka kwenye mtaa mmoja wa pale Marekani.
Mm.
Kwa wanahistoria wataungana na mimi.
Mm.
Sasa hali hii, uamsho huu tukianza kuangalia, tukichukua mfano kanisa hili la kwetu limeingia hapa Tanzania mwaka 1932, limeanzia pale Tazengwa Nzega.
Mm. Mm. Mm.
Wakati huo wazungu walifanya kazi na Waafrika, walikuwa na lengo moja, Yesu Kristo anarudi.
Okay.
Yesu Kristo anarudi. Kwa kulikuwa na uamsho wa kuhakikisha kwamba Yesu anaporudi, na waliamini mwaka 2000 Yesu atakuwa anarudi, na kama anarudi Yesu mwaka 2000 wao wamekamilisha Injili.
Mm.
Kwa kulikuwa na uamsho mkubwa 1900 mpaka 2000.
Sawa.
Hapa Injili iliwaka moto. Kwa tunaangalia baada ya 2000 Yesu hakurudi, watu wakadhihaki, Yesu hajarudi.
Mm.
Je, Biblia inasemaje? Biblia inasema baada ya siku mbili Bwana atatuinua, siku ya tatu atatutumia,
Mm.
tutakaa mbele zake.
Ndio.
Hii anazungumza, nizungumze hii ni Hosea hii.
Sawa.
Hosea anazungumza Hosea 6:2. Kuna watu wafikiri Yesu harudi, anarudi sasa.
Mm.
Hosea 6:1 mpaka 2.
Mm.
Nazungumza sasa matukio ya 2000 kwenda 3000.
Sawa.
Tunatazamia kurudi kwa Yesu Kristo muda wowote.
Mm.
Yesu atarudi, nina uhakika muda wowote. Anasema Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu.
Mm. Mm. Mm.
Mstari wa pili anasema baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake.
Mm.
Tutaishi mbele zake.
Mm.
Unaona,
Mm.
nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana, Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua ya vuli, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. Neno baada ya siku mbili maana yake ni miaka elfu ngapi? 2000.
2000.
Maana kwa Mungu siku moja kwetu sisi ni miaka 1000. Na miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja. Kwa anaposema baada ya siku mbili, huu ni unabii wa siku za mwisho, kwamba mwaka wa 2000 baada ya Kristo kanisa litafufuliwa. Atatufufua, maana kuna uamsho hapa.
Okay.
Hapa kuna uamsho, watu watake wasitake, tena wa nguvu, maana Yesu anarudi. Na anasema siku ya tatu atatuinua. Siku ya tatu ni ipi? Leo tuko ndani ya siku ya tatu, lakini je, kwa mahesabu ya Kikristo sisi wa Pentekoste mwaka 2000 haujafika.
Okay.
Sisi wa Pentekoste mwaka 2000 haujafika. Mwaka 2000 utafika mwaka wa 2033. Maana kwenye 2000 tunatoa ule umri wa nani? Wa Yesu. Tunatoa umri wa Yesu. Tukitoa umri wa Yesu tunapata bado 2000 haijafika. Kwa sisi haijalishi Yesu analichukua kanisa lini, anasema siku ya tatu. Kwa ukipiga mahesabu vizuri unaona wazi kwamba tunaiendea siku ya tatu ambayo kanisa lazima ifanyeje? Linyakuliwe. Liende kwenye kiti cha bema, hukumu ya watakatifu, hukumu ya taji, kukutana hukumu ya Kristo, sio ya Mungu, ni hukumu ya Kristo. Atakapovaa umungu ni hukumu ya watu wote. Kwa hiyo wafu waliokufa zamani watafufuliwa, ila kwa sasa hivi watafufuka watu wafu tu waliokufa na utakatifu ndio watakaofufuka tu, ili wakutane na hao walioko duniani waende mbinguni. Sasa basi, nikiwa naeleza hali hii, ninaeleza kwenye kipindi hiki ni kipindi cha kuinuka manabii wa uongo ili wauzuie uamsho. Sasa tutawatambuaje manabii wa uongo na mitume wa uongo? Twende Mathayo. Twende Mathayo. Mathayo 7, wanaotaka kutambua mitume wa uongo na manabii wa uongo. Na hawa ndio wanaoanza. Wanapotokea mitume wa uongo, maana kujua mbele kuna uamsho.
Okay.
Maana hawa wanakufa. Mtu anayeshiriki mambo ya uongo, kuna imani za utakaso. Hawa mitume wamekuja wamebeba imani za utakaso. Utakaso ni nini? Wako tayari kumchukua mwanamke kwamba hazai, anamwambia nikutakase, analala na mke wa mtu ambaye hazai. Wanawake wana siri nyingi, na hawa manabii wana siri nyingi, wanatakaswa kwamba wakazae na wachungaji. Na siku moja nimekutana na wanawake, mimi nilikuwa nyuma yao natembea, wanawake wanazungumza, wanasema hivi, wachungaji wengi wake zao ni wakatili, ni wakatili. Inawezekana hata tendo la ndoa hawapewi. Mimi mchungaji akinitongoza mimi nampa. Hebu fikiria wanawake wenyewe walivyo hivyo. Si ushetani unatembea. Sasa mchungaji akifikia mwanamke kama huyu, si wanakwenda kulala guest.
Wanakwenda kulala, yeah.
Kwa hiyo hawa mitume na manabii wa uongo wanaowatakasa wake za watu, wanawatakasa wakiwa wanawadanganya kwamba wao wana upako. Kwa wakitembea na mwanamke una miaka 7 huzai, una miaka 5 huzai, utazaa kwa sababu umetembea na nabii mwenye nini? Mwenye upako.
Okay.
Ndugu yangu, hiyo ni dhambi mbaya, utaangamia na jehanamu utakwenda. Usikubali kutakaswa.
Okay.
Wengine wanabadilisha wake za watu kuwapa wengine, wanageuza vitu, ni hatari, ni vitu holela. Sasa tutawatambuaje? Tutawajuaje? Mathayo 7:15. Twende hapo tuangalie. Anazungumza Yesu mwenyewe sasa hapa. Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Ukimtazama ni bonge la mchungaji, tai amepiga, amekata nywele vizuri, amekula kiatu cha shilingi 500,000, yuko vizuri. Unasema naam, nimekutana na bonge la nabii. Umepambana na bonge la simba. Simba mkali anakulalua. Wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa Ukatupwa motoni, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Mm.
Anasisitiza, angalia tabia ya nabii, angalia tabia ya mtume, angalia tabia ya mchungaji, angalia tabia ya mwinjilisti, tabia ya mwalimu, angalia. Usifurahi madhabahuni tu anahubiri, hebu tembea tembea, uchunguze tabia zake. Na hakuna asiyejulikana duniani, hakuna. Hata kama jambo litafanywa kwa siri usiku, litawekwa hadharani, litajulikana tu.
Mm.
Kwa peleleza, chunguza, usiwe na haraka. Una haraka ya kwenda wapi?
Ndio.
Usiwe na haraka. Kwa hiyo nakwenda 21. 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Mm.
22 anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Kweli kabisa, ulitabiri kwa jina la Yesu, na Yesu akaponya, na Yesu akafanya haya, ila kwa tabia yako hufai. Sura Mathayo 23 nikukumbushe kitu kingine. Alisema hivi, watakayowaambia Mafarisayo fanyeni, ila kwa mfano wa tabia zao msiige.
Mm.
Yesu aliwaambia hata Mafarisayo walikuwa ni manabii wa uongo.
Mm.
Sasa anakwenda 23 anasema hivi, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sasa naposema maovu ni neno la jumla. Uovu ni neno la jumla, maana yake dhambi.
Mm.
Sasa kwenye Isaya 9:15 anafunga kazi sasa. Isaya anapoelekea mwisho, nataka niache nimekupanga, ukipotea umeamua. Usiseme kwenye media hakuna wanaosaidia, hakuna wanaoonya. Mimi ninakuonya na manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo na wengine. Utawapima kwa kutumia tabia tu. Nje ya hapo, kwa mtazamo huwezi kuelewa, kwa kuhubiri huwezi kuelewa. Anasema hivi Isaya 9:15, mzee mwenye heshima, mzee mwenye kuheshimika ndiye kichwa. Na neno kuheshimika kunatokana na kile unachosema na kile unachoishi. Mtu anapima kwenye sura hizi.
Mm.
Je, unachohubiri unakiishi?
Yeah.
Tuko pamoja? Usihubiri usichoishi, usifundishe usichoishi. Umekuwa sawa na mtu anayejiangalia kwenye kioo kisha kasahau sura yake. Sasa anasema mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Mkia kabisa, mkia kabisa, atatupwa nje.
Mm.
16, kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa hao waliokaa kwa manabii wa uongo wakafikiri kuna mbingu kwao, na wao wanakwenda jehanamu nao. Maana Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu atakwenda wapi? Na bahati mbaya mbele yao kuna shimo.
Mm.
Si yeye anayeongozwa na kipofu na yeye wanaingia shimoni?
Wote.
Kwa kipofu na kipofu ataingia shimoni. Kwa nasema injili ya kweli inabaki imesimama na ushuhuda. Injili ya kweli lazima iwe na ushuhuda, iwe na kusudi la uzima wa milele.
Mm.
Nje ya kusudi la uzima milele, nilikuwa nawaambia juzi, injili na mambo makubwa haya mawili mawili.
Mm.
Acha nisome mstari huu, waraka wa 3 wa Yohana. Makusudi ya injili ni hayo, na hapo nitakuwa nafikia mwisho.
Sawa.
Labda kama kuna maswali nitaulizwa hapa, nitayajibu kwa muktadha. Injili nani, waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza, maana ni sura moja tu, mstari wa kwanza. Mambo hayo mawili yako hapa. Mzee kwa Gayo mpenzi, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mstari wa pili, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Namba moja, roho iliyofanikiwa katika Mungu ndiyo yenye uwezo wa kuupa mwili afya. Yamkini wewe unapenda kuombewa, unapenda tukutoe kwenye shida ya magonjwa, ila hupendi roho yako ipate neema. Roho yako ni ya milele, roho yako ni ya thamani. Mpe Yesu maisha yako, mwamini Yesu kama Mwokozi, sio mponyaji. Yesu kweli anaponya miili.
Aliponya wakoma 10 akarudi mmoja, wale 9 wakarudi kwa walevi na wako jehanamu leo. Kwa mpe Yesu roho yako, lakini mpe Yesu na mwili wako. Maana Yesu akiponya roho, anaachaje kuponya magonjwa? Ataponya msiba wako. Inawezekana uchumi wako umeharibika, maisha yako hayaendi, mikono yako imefungwa. Maana kuna watu wanafungwa mikono, kinachofanya wapati. Tutakufungua sisi mikono yako, itakuwa mikono ya baraka. Umelaaniwa na wazazi, laana tutaondoa. Umepigwa mikosi na waganga wa kienyeji, hapa umefika mahali penyewe. Tutakutoa kwenye mikosi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumewaona watu, tumewatoa. Ni juzi nimeletewa mama mmoja hapa, alishakosa kila kitu, lakini nimemwombea, yuko kwenye baraka hapa ninapoongea.
Okay.
Siwe na mengi, niruhusu kidogo kama kuna cha kuniuliza napoelekea mwisho. Lengo nitaka kukuonyesha nilikotoka. Uamsho unapokaribia, manabii wa uongo wanakuwepo, kama ambavyo tunaona Rumi ilitembea na uongo, lakini uamsho ukatokea Marekani. Na sasa mwaka 2000 tunapokaribia kunyakuliwa kwa kanisa, ni wakati uongo napo nataka kuonekana, uharibu watu. Lakini Yesu milango ya kuzimu atashinda kanisa lake, ataliokoa na kuliponya.
Na swali moja.
Karibu.
Wako waumini wa Romani hapo na wenyewe wanatutazama pia, pengine na wao kuna kitu fulani wanataka wajue, sijajua, lakini kuna watu ukikutana nao, mimi nikiwauliza, wanasema kwanza Romani wengi wanalewa na wanasema imeruhusiwa, hadi viongozi wao wanawaruhusu.
Ndiyo.
Baadhi ya watu unakuta ukipiga nao story ile mtaani nini, ukiwauliza, na wenyewe wanakuwa wanasema kwamba ile divai ambayo Yesu aliwapa sijui watu wakanywa, ile divai ni pombe. Kwa hiyo wao wanatafsiri kwamba pombe imefanya nini, imeruhusiwa, na ile ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni pombe. Hiyo imekaaje?
Labda mtazamaji ningemuuliza swali. Kwa nini serikali duniani zinapinga madawa ya kulevya?
Kwa sababu yana athari
Athari ipi?
kiafya, lakini kijana yote akiharibu au mtu yote akitumia yale, manake anaharibikiwa. Anaharibikiwa akili na mwili, mwisho wake anaangukia sehemu mbaya, hawezi kufanya kazi, uchumi unayumba, maradhi na nini na vitu vingi.
Sasa kwa kujibu swali lako, hayo ndiyo majibu ambayo Yesu au Mungu mwenyewe alizuia watu wasinywe pombe. Huyu anayefikiri kwamba pombe, mimi nimekuwa Mroman Catholic, nimesali dini hiyo pamoja kuabudu mizimu, lakini mimi kama kuna mlevi, mimi niliwahi kulewa nikalala barabarani. Nina beskeli na debe moja la unga, nikapaki katikati ya barabara nikalala barabarani, kwa sababu nilikuwa nimeenda wilayani kwetu Kakonko, nikanywa pombe sana. Ukiwa unakaribia kijijini kwetu Kasanda kuna mlima mrefu, nikasukuma, nilipomaliza ule mlima nguvu zikaisha, na nikaishiwa nguvu, nikapaki barabarani nikalala, gari zikawa zinanipita namna hii, zinanikwepa. Sasa hicho kitu ambacho ukinywa unakosa nguvu, hii misuli inakosa ufahamu. Mungu ni mjinga kiruhusu.
Ni ngumu.
Yaani ulevi wa aina yoyote sitautetea. Pombe sitaitetea, na wala wasifananishe kwamba Yesu alitengeneza pombe. No, sio kweli. Kwani soda ni pombe? Soda inalewesha? Hakuna.
Elewesha.
Kuna vinywaji vingi vimetengenezwa watu kwenye sherehe wanakunywa. Sio kinywaji kilichoko kwenye sherehe kwamba ni pombe. Divai sio pombe. Pombe ni mvinyo. Ukisikia mvinyo, hicho ni kitu kinacholewesha, sio divai. Divai hakikuwa kileo, ni kitu kitamu, kitamu chenye ladha nzuri.
Chenye ladha nzuri mdomoni.
Sasa wasitake kubabia babia vitu ili walewe. Wao walewe tu, na kama ni kulewa, mimi nilikuwa na kiwanda cha gongo, nilikuwa nakunywa gongo, mimi najua ulevi. Mzee lewa, unapolewa hata kujikojolea unajikojolea. Yaani mlevi anaweza kukojoa mbele ya mama yake. Sasa hiyo tu ni kukosa nini? Kukosa adabu. Tumewaona walevi waliolewa, na mtu anaweza kusema kunywa usilewe. Hakuna kitu kinavutia kama pombe. Pombe ukipiga glasi ya kwanza inakuamsha ari, inaamsha ari. Huwezi kuishia glasi moja, wewe sio mnywaji. Utaongeza ya pili. Ukianza kuzipiga mbili tatu, unaanza kuonekana hivyo kona kaa. Oya, tunaenda saa ngapi?
Bado tunapiga, chukua bia nyingine. Nimeanza kutosha. Kunywa. Mpe 5, mpe 4. Yaani wale wapeana raundi.
Mm.
Na naweza nikasema hivi, kama kuna wanaopendana ni walevi. Walevi wakipelekana kwenye baa wanapeana raundi, piga raundi ya kwanza, raundi. Ukimwomba hela ya kula nyumbani hakupi.
Okay.
Yaani huyo anayetoa fedha ya kunywa pombe, umwambie nyumbani, mwanangu, watoto hawajala, hali ni mbaya, nikatie 5,000 hapo, anakuambia kunywa bia kwanza. Akuleweshe tu.
Mm.
Ushindwe kufanya kazi. Kuna kitu wanaita hangover. Ukilala umelewa hata kazini uendi. Kwa ulevi sitautetea, ni 100% hautakiwi.
Mm.
Na mtu aliyeokoka akinywa pombe, yani kiukweli amemwasi Mungu kabisa na hana sifa yoyote ya kuwa mlokole.
Mm. Kwa hiyo hata ile wakiwa wanasema kwamba imeruhusiwa lakini kunywa kiasi.
Hakuna kitu hicho.
Maana pia waga wanatetea hiyo, pia wanasema hivyo.
Kunywa kiasi imeandikwa wapi?
Mm, mm,
Biblia hii ninayo. Hata nikisema nifungue maandiko mengi yanayosema nani mwenye mguno, nani mwenye kilio, ni anayekesha kwenye kileo.
mm. Okay.
Nani ambaye ameharibika? Ucheki midomo ya watu imeshaharibika. Nundu, mwenye nundu anaangukia jiwe bila kutegemea ni nani? Mlevi. Nani anayumba barabarani wakati gari zinapita zinafunga breki? Mlevi. Unaosumbua hata madereva kuendesha gari barabarani. Umelewa barabarani, dereva anawaza apite wapi, akikugonga ni jinai, ameua.
Mm, mm.
Ni mlevi tu.
Kuna andiko linasema kwamba fanya kila kitu kwa kiasi.
Neno fanya kila kitu kwa kiasi sio pombe.
Mm.
Sasa na umaraya nifanye kwa kiasi sasa.
Eh.
Ukisema fanya kila kitu kwa kiasi na kuiba nikaibe.
Eh. Mm.
Kiasi kiwa kwenye pombe tu.
Mm.
Basi na kuiba niibe na haya nifanye hivi, lakini neno kukoma.
Mm.
Mtoto akikoma kwenye ziwa la mama yake ametoka, huwa harudi.
Mm, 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 mm.
Na mtoto atolewe kwenye ziwa, anatolewa kikatili. Na Yesu kuokoa mtu anamuokoa kikatili. Hakurudishi kwenye tabia ya aina yoyote ya zamani, eti kadogo kadogo. Hapana. Yesu anakuwa haja kutoa kwenye giza. Wewe ni mtu uliyerithi dini, unatoka jumla.
Mm. Sawa. Mtumishi, sasa malizia tena namba yako. Maana kuna watu wataka kupigia kuulizia.
Namba yangu nirudie kusema ni 0 au nirudie ni kujumlisha 255 7 045 576.
Mm.
Ninakuwa natamka kwa namba za kawaida tuzoea ni 0754 04 55 76.
Mm.
Utanipata muda wote kasoro usiku saa 6. Napumzika kwa sababu namba hii inatumiwa na watu wengi kabisa.
Sawa. Kwa hiyo tuko hapa. Tuko na mchungaji na tulikuwa tumekaa eneo lake la nje, ndiko ambako tulikuwa tunafanya kipindi cha ushuhuda na tumezungumza mambo mengi sana tukiwa naye hapo. Lakini sasa tumeingia mpaka ndani, ndani ya kanisa kabisa. Sasa tuko naye hapa mchungaji, endelea sasa, hapo ndo madhabahu.
Hapa ndo kanisa la FPCT Galilaya Majengo katika manispaa yetu ya Kahama, mkoa wa Shinyanga.
Ndio?
Ndo hapa ambapo Mungu ametuweka.
Ndio.
Tunafanya kazi hapa, tunahubiri, tunamngoja Bwana.
Ndio.
Ninaamini tuko hapa.
Ndio.
Tumefungua tarehe 24 mwezi wa 7 2005.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa tuko waumini tunakaribia kama 500 vile. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tupo hapa. Na Bwana anatubariki kwa namna ya kipekee.
Ndio.
Tunamuona sana akifanya kazi pamoja na sisi.
Aha.
Kabisa kabisa.
Ibada zinakuwa lini na lini?
Ibada zetu ni tunaanza Jumatano saa 10 mpaka saa 12, Ijumaa saa 10 mpaka saa 12, lakini tuna Jumapili saa 3:30 mpaka saa 7.
Mm. Ndio.
Na kwa sababu kanisa langu hili ni kanisa la maombi na maombezi, ninapomaliza habari ya ibada naanza maombezi, kwa hiyo naweza nikaenda mpaka saa 7:30 au saa 8 kwa sababu ya kufungua watu.
Ndio. Ndio.
Nafanya kazi hii maana karibia napata wageni wanaokuja kuombewa na kadhalika na kadhalika.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo namaliza ibada na wale wanaweza kuondoka na kuweka free wanaweza kaenda, naendelea kufungua watu kabisa kabisa.
Ndio. Mm. Sawa. Naona Mathayo 28:7.
Mathayo 28:7 inasema, tazama awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona.
Ndio.
Ni ujumbe wa malaika wakati Yesu amefufuka, anawaambia wale wamama wale, wakawaambia wanafunzi wa Yesu na Petro pamoja naye.
Okay. Sawa.
Katika picha hapa mchoro wa nyuma, hawa kondoo ni vipi? Wanamaanisha nini labda?
Hawa kondoo nimeweka kama mfano wa Kiafrika, lakini mfano wa Kiafrika kondoo sisi tunawaweka mbele, lakini Asia, Mashariki ya Kati, wao wana tabia ya kuchunga, mchungaji anakuwa mbele, anatangulia, na Biblia inasema hivyo, mchungaji awe mbele.
Okay. Mm. Eh. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini ilionyesha Waafrika tulivyo sisi, tunakuwa nyuma ya kondoo.
Mm.
Kwa hiyo kondoo anaweza kaliwa mbele, wewe usijue, lakini mchungaji anatangulia kwenda mbele, kama kuna hatari imkute yeye, apambane nayo.
Eh. Apambane nayo. Mm.
Lakini sisi tunataka hatari ikutane na mnyama, ikutane na kondoo.
Eh.
Sasa wewe kuja umfikie kondoo anayeliwa, ameshaisha. Kwa sisi wa Afrika tuna mtazamo ambao sio wa kibiblia.
Mm. Mm.
Ndio tafsiri ya pale.
Eh.
Tunachunga hivyo hivyo, hata ng'ombe tunachunga hivyo hivyo, mbuzi, kondoo tunaweka mbele.
Eh. Sawa.
Kabisa.
Nilisikia pale kuna vitu ulikuwa unazungumza kwamba pengine kama kuna watu wangeweza kuguswa na kusupport kazi ya Mungu, ni vitu gani ulikuwa unahitaji?
Kiukweli vyombo sina.
Eh.
Vyombo nilivyo navyo ni hivi vichache, na besi moja na spika mbili midi.
Eh. Mm.
Na hizo besi na spika mbili huwezi kuzipeleka mbali, ni mali ya kanisani hapa wanatumia.
Eh. Eh. Mm.
Mimi hapa nilipo ni mwinjilisti, ninahubiri.
Ndio.
Kwa natamani ningepata mtu akanifadhili besi kama 4 na midi kama 10 au midi ziwe 6.
Eh.
Ningejisikia vizuri, naamini ningefika mbali. Lakini pia kuna usafiri wa kusafirisha vyombo, kuna jukwaa, unaona kuna watu wana neema, Mungu amewabariki na wanaweza kukusaidia.
Mm. Ndio.
Kuna tamani kwenda mbali na nahubiri kwa kutumia miguu, nahubiri kwa kutumia pikipiki, unaona, naenda na kodi vyombo, natumia fedha nyingi na nabakia katika hali ngumu.
Mm.
Kwa kama kuna mtu Mungu amemjalia ana nafuu ya maisha, si kwamba yeye amemaliza shida, lakini tugawane huduma, yeye anipeleke kwa kutumia fedha yake.
Mm. Mm.
Kuna watu wana fedha lakini wamekosa nani mtu ana uhitaji wa kweli. Na huu ni uhitaji wa kweli kwamba nina wito wa kuhubiri na kweli inaonekana kazi nimefanya, lakini sasa fedha sina.
Mm. Mm.
Kama kuna mtu ana fedha anaweza kanisapoti, anisaidie nipate vitendea kazi katika huduma kama hivyo vyombo, gari, unaona jukwaa. Lakini pia ninaamini kabisa nitakuwa nimesogea mbele. Tunahitaji kupata hata gari ya kusafirisha waimbaji wachache twende nao, ninaamini.
Mm.
Kwa hiyo naamini kabisa mtu akiguswa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, Mungu atambariki.
Sawa. Mm.
Na Biblia imesema palipo na hazina ya mtu ndipo na moyo wake utakapokuwa.
Mm.
Kwa hiyo ninaamini kabisa mtazamaji wangu akiguswa, Mungu akubariki.
Ah, namba yako
Namba yangu ya simu ni 0754 045 576. Hiyo namba iko M-Pesa, fedha ikiingia hakuna shida.
iko WhatsApp pia?
Iko WhatsApp pia, iko WhatsApp.
Mm.
Kwa hiyo mtu akiwasiliana na mimi hakuna shida.
Sawa.
Naweza kumtumia namba yangu ya akaunti baadaye, akishawasiliana na mimi anaweka kwenye benki, hakuna shida.
Mm. Ah, sawa. Bado tuko hapa na tuko eneo la kanisa kwa mchungaji hapa, na ukifika tu hapa unakutana na bango hili hapa. Na ukisimama hapa, hili bango liko mwanzoni hapa, ukiangalia view ya huku kanisa ndo lile kule. Ukiangalia pia mpaka huku kuna eneo kule, ni eneo fulani kubwa. Hapa unaona kuna bodaboda, kwa usafiri ni rahisi kabisa. Lakini ukiangalia kule ndio tulikuwa tunafanyia mahojiano sisi kule mbele. Lakini tuko na mchungaji hapa. Sasa mchungaji, hili ndilo bango hapa.
Ndio kabisa.
Ehe.
Hili ndio bango nitaka kuonyesha.
Eh.
Namba ya kwanza ndio hiyo ambayo nimetaja, lakini namba ya pili hii ilishafutwa, haipo, haifanyi kazi.
Ndio. Eh. Okay.
Kwa hiyo itumike namba ya kwanza.
Mm.
Lakini pia nitaka kuonyesha lile jukwaa.
Mm.
Jukwaa lile ndio hicho nilichosema kwamba nimejipanga kimikutano. Lile ni jukwaa la mikutano.
Lile kule. Eh.
Tunafanya mikutano mara tunapopata neema, tunafanya mikutano hapa, lakini pia tunaweza kutoka nje ya hapa tukafanya mikutano maeneo mengine.
Mm. Mm.
Kwa kibao hiki kinaonyesha dhehebu ambalo limenifadhili, nafanya kazi chini ya dhehebu hili ambalo maandishi yake yako pale juu.
Eh. Okay. Eh.
Tunaona hapo chini inajieleza lenyewe na ratiba za vipindi vyetu Vinajieleza vizuri.
Ndio.
Mtu wa karibu namkaribisha sana ahudhurie ibada zetu.
Ndio. Na hapa panaitwaje?
Hapo panaitwa Majengo ya Sokora, karibu na shule ya msingi au sekondari ya Samia, katika manispaa ya Kahama, mkoa wa Shinyanga, nchi ya Tanzania.
Okay.
Kabisa.
Samia ni
Samia ni rais wetu wa nchi.
Kwa ni shule mpya?
Ni shule mpya. Tumemtunuku shule Samia kama mama aliyefanya kazi vizuri.
Ndio.
Ametusaidia, tuna shule sasa Majengo.
Ndio.
Ametujengea, ametufadhili na ameweka mchango wake.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Tunashukuru sana.
Asante mwandishi wa habari, Mungu akubariki. Karibu tena.
Asante sana.
Amen.